A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma atammu salati wa afdalu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu vipenzi katika iman, tuliweza kujadili katika somo letu la tisa ni jinsi gani Bwana Mtume alipata nusra kwa watu wa mji wa Madina kumwamini. Hii leo tunaingia katika darsa ya 10 ya somo letu la tarikh, ama ukipenda ite historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo tunaangalia ni jinsi gani Bwana Mtume aliweza kugura sasa kutoka Makka na kwenda katika mji wa Madina baada ya idadi ya wale waliomkubali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuongezeka katika mji wa Madina na mateso kukithiri katika mji wa Makka, kwa sababu kama tulivyoeleza, wale waliokuwa wakitegemewa, wale waliokuwa ngome ya Bwana Mtume na Waislamu wameshatoweka duniani, basi Makureshi mashambulizi yao yanazidi na kukithiri. Basi Bwana Mtume akaona kwa kuwa watu hawa wameshaniamini na wamenipa mkono wao ya kwamba wameniteua mimi kuwa mtawala wao na wanakubali mambo yangu yote, basi na kuwa ni bora sasa hivi nianze kuwagurisha Waislamu taratibu, nikiwatoa katika madhila na mateso na udhia wanaoyapata katika mji wa Makka na kuwaepusha na vitu hao na kuwapeleka kwa ndugu zao waliokuwa wapi, waliokuwa katika mji wa Madina. Basi kisirisiri akaanza kuwagurisha Waislamu mmoja baada ya nyingine, mmoja baada ya nyingine. Lakini kama ada, Makureshi kila siku wanaona jamaa Waislamu wanapunguka, lakini hatuelewi wanakwenda wapi. Ya kwamba leo kama ada, kwa sababu wanawatafuta Waislamu na washawajua, lakini leo wanamuona mmoja hayupo, kesho akiamka mwingine pia haonekani, wakiamka kesho kutwa, kila siku wanapunguka. Basi wakaanza kushuku hapa kuna jambo linafanyika, na kama ada wakahisi kuna hatari ambayo inakuja kuwakabili, kwa sababu ikiwa watu hawa tutawaruhusu wote watoroke na wakwende, basi kule wanakokimbilia hakika bila shaka wamepata mtu wa kuwanusuru, na idadi yao ikiongezeka kule na wawe ni watu maradufu, basi watakuja kutuvamia sisi na kulipiza visasi vile. Basi wakawa wanatoroka mmoja baada ya mwingine, lakini Makureshi wenyewe wakaja wakaita kikao, wakaita jalasa. Walipoita jalasa, wakawa ni wenye kukaa na kupanga, sasa tutafanyaje? Watu hawa wanapunguka kila siku, na mwisho wa siku atakayekimbia ni nani? Ni huyu Bwana Mtume, na akishakimbia ndo sisi tumeshapata hasara. Basi wakaitana makabila yote, wakawa ni wenye kukaa kikao na kujadiliana, tutamfanyaje Bwana Mtume. Akawa tunaambiwa na wanatarikh na muarikhin ya kwamba miongoni mwa mashekhe waliohudhuria kikao hichi pia ni Iblis alayhi al-la'na, alihudhuria pia kikao hiki. Basi ikawa Makureshi wanajadiliana wakitoa nadharia, baadhi yao wanasema huyu Mtume Muhammad tumchukue na tumfunge jela, tumfanye ni mahabusu, awe hazunguki mpaka atakapo kufa. Basi yule mzee akaonekana ameinua mkono wake na kusema la, ikiwa mtamfunga jela Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Banu Hashim hawawezi kuacha vile vile, kwa kuwa ni mtu wao, watakuja kuwavamieni na kuwapigeni vita na mpaka wahakikishe kwamba mtu wao wamemwacha huru. Hiyo rai ikapingwa. Kwa hivyo wakamuuliza, sasa tutafanyaje sisi? Ikawa rai pekee ni kwamba muweni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam afilie mbali na nyinyi mpate kustarehe, kwa sababu ni yeye tu anayedai utume, na ikiwa mtammaliza basi mtakuwa mmepiga kichwa cha Uislamu na Uislamu umekwisha kabisa. Lakini sasa swali likaja, ni nani atakayekwenda kumvisha paka kengele kwa ibara zetu? Yani ni nani atakayechukua, atakayetoa majukumu ya kumuua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa lilikuwa ni jukumu zito, na kama Waarabu wanavyojua ya kwamba ikiwa ni kabila fulani, mtu fulani wa kabila hili atachukua upanga na kwenda kumvamia Bwana Mtume na kumuua, basi Banu Hashim wote watanyanyuka na kutaka kulipa kisasi cha nani? Cha bwana huyu.
Basi walipofikiria ikaonekana hakuna kabila ambalo lilikuwa tayari kuchukua majukumu, na wakawa wako tayari kuachana na mpango huo wa kumuua Bwana Mtume. Mara ghafla Ibilisi akanyanyua mkono tena kwa mara ya pili, akawambia, mimi nina rai, tutamuua vipi Bwana Mtume? Akasema, tuchukue vijana katika kila kabila la Kikureshi, nao vijana hawa wachukue panga kila mmoja wao, na wakienda kumvamia Bwana Mtume wampige wote kwa pamoja, na majukumu yatakuwa yamechukuliwa na Waarabu wote. Na ikiwa Waarabu wote watakuwa wao ndio ambao wamechukua majukumu haya ya kumuua Bwana Mtume, basi Banu Hashim kwa kuwa ni kabila moja hawatoweza kufanyaje? Hawatoweza kutaka kulipa kisasi kwa sababu hawana nguvu hizo, na ikiwa watataka kitu zaidi itakuwa watahitajia malipo kutokana na jambo hilo, nasi tutawalipa fidia na mambo yatakuwa yamekwisha na Mtume tutakuwa tumemmaliza. Lakini wao wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Basi usiku ule Jibril akaja akamwambia Bwana Mtume ya kwamba watu hawa wamepanga kukuua ewe Bwana Mtume usiku huu wa leo, basi inakubidi na wewe ufanyeje? Inakubidi wewe ugure. Basi usiku ule ambao unajulikana kama Lailatul Mabit, akamuita al-Imamu Ali alayhi salam na kumwambia kwamba mimi watu hawa wanataka kunimaliza na inanibidi nitoke usiku huu nianze kugura kuelekea katika mji wa Madina, lakini wewe na kuacha hapa kwa ajili ya baadhi ya mambo, na ikiwemo ambayo muarikhina wanatuambia ni kurejesha amana. Tutakuja kupata ajabu ni kwamba pamoja na chuki za Makureshi, pamoja na chuki walizokuwa nazo Makureshi kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawakuacha kuamini ya kwamba Bwana Mtume ni mkweli na ni mwaminifu, na wote walikuwa wakikusanya amana zao na kuziweka kwa Bwana Mtume. Hapa tunaona akhlaki na sifa nzuri na mienendo na tabia nzuri ya Bwana Mtume. Kwa nini leo ni wangapi wangapi, hebu tujiulize, kati yetu sisi ambao wako tayari kuweka amana au mali za watu ambao wanataka kumuua, na sisi sote kwa hasira tutafurahi tuseme watu hao kwa kuwa wameweka pesa zao. Wewe hebu fikiria, pengine una milioni kadhaa za watu ambao wanataka kukuua, wanakuua bure bure tu, wewe hujawakosea, lakini wewe ni msema kweli, kwa hivyo wanakuletea amana zao. Utachukua, utasema hii ndio nitaifanya ni tiketi yangu ya kutorokea, kwa kuwa watu hawa hawana uzuri na mimi. Lakini la, Bwana Mtume hakuwa kama mimi na wewe, alikuwa ni mja mwenye tabia na akhlaki iliyopita waja wote, bali ilikuwa ni akhlaki iliyokuwa juu ya akhlaki, kama anavyomsifu Mwenyezi Mungu anamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Basi anataka kugura, anamwambia Al-Imam Ali, wewe ndiye utakayelala katika kitanda changu hichi, na usiku huu wa leo wale watu watakuja kuvamia, lakini wakikuona ni wewe hawatoweza kukuua, kwa sababu anayetakiwa ni nani? Ni mimi, Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akiandamana na khalifa wa kwanza ambaye ni Abu Bakar. Huyu Abu Bakar wakaandamana na Bwana Mtume wakitoka unyo kwa unyo wakielekea katika mji wa Madina na kumwacha al-Imam Ali. Na kweli wale Makureshi walipokuja wale mashababu wakitaka kumuua, wakifunua ile blanketi au shuka alokuwa akijifunika al-Imam Ali usiku ule, wanamuona huyu ni mtume, ni al-Imam Ali na wala sio mtume. Basi wakakasirika, wakamchukua al-Imam Ali wakamfunga, lakini kumpeleka kule wakagundua kwamba mtume tayari hatunaye tena, amekwisha kuondoka na amesafiri. Wakawa ni mwenye kumchukua mtu ambaye anajua kusoma hatua za watu na kuwafata Bwana Mtume pamoja na khalifa wa kwanza, wakijaribu kuwafikia ili wawakute kabla ya kufika katika mji wa Madina na kupata kunusuriwa. Basi wakaandamana kikosi kizima wakijaribu kuwakimbiza, lakini Mwenyezi Mungu pia akamnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inasemekana walipokwenda katika pango, sehemu kulikuwa na pango, wakaenda wao kufanyaje, kujipumzisha kidogo. Lakini Makureshi kwa kuwa walikuwa na ari kubwa na wako na mtu ambaye anayo ujuzi ya kusoma hatua za watu, huyu amekwenda vipi, basi akawa mtu huyu ni mwenye kuwafata mpaka pale, na alipofika akawa anawaambia watu hawa wameingia katika pango hili.
Basi Makureshi kufika pale mlangoni mwa pango, kila wakiangalia wanasema bana, haiwezekani kuwa watu hawa wameingia katika pango hili. Kwa nini? Wanasema Mwenyezi Mungu aliamrisha kwa njia ya miujiza ya kwamba buibui yule spider aweze kutengeza nyumba yake katika kiingilio cha pango lile, na pia akaamrisha kwamba ndege aje atage mayai na atengeze kiota sehemu ile. Kwa hivyo Makureshi wakasema haiwezekani kwamba watu hawa wameingia hapa, manake ingekuwa wameingia vitu hivi visinge kuwepo. Nao wakawa ni wenye kurejea, na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kumnusuru mtume wake, na akafanikiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufika katika mji wa Madina. Na vile vile al-Imam Ali aliyekuwa ameachwa na majukumu yale ya kurejesha amana na pia kuja na wale watoto na binti zake Bwana Mtume, akawa ni mwenye kuandamana nao siku ambazo zilifuatia, na akagura kwa utaratibu na upole, kwa sababu watu hawa walikuwa tayari wamekwisha kumkosa Bwana Mtume na wanajua hali zishakuwa tata. Wakaamua kuingia katika nyumba ya kila Muislamu na kupora mali ambazo zilikuwepo pale, na kwa ibara zetu tunasema wakazitaifisha au wakazifanya ni mali ya umma ama ni ngawira, na wakaweza kugawana. Hii ndio ilikuwa hali mpaka hapo, na kuingia katika dauri ya pili au hatua ya pili ya da'wa ya Bwana Mtume ambayo ni da'wa ya mji wa Madina. Mji wa Madina kipindi kile ikijulikana kama mji wa Yathrib, na baada ya kugura Bwana Mtume ikajulikana kama Madinatul Rasul, yani mji wa Bwana Mtume, na baadaye baadaye ikajulikana kama mji wa Al-Madina ama Madinatul Munawwara, mji wa Madina baada ya kupita muda. Hii yote ni kwa sababu Bwana Mtume baada ya kuingia kule aliunawirisha mji ule wa Madina na akaupamba, na mambo yakawa yanaenda kwa ustaarabu mkubwa sana. Naam, mambo haya hayakupita namna hiyo. Waislamu wamefika na wakaingia katika mji wa Madina baada ya Bwana Mtume kusubiria sana al-Imam Ali kufika na pamoja na wale watu katika aila ya Bwana Mtume, basi wakawa wao ni wenye kuingia katika mji wa Madina na kupokewa na Ansar kwa sababu wao walikuwa muhajirun. Huenda mpenzi katika iman umeweza kusikia majina haya kwa sana, almuhajirun na al-ansar, na usiweze kupambanua ni kina nani hawa. Almuhajirun ni wale waliogura kutoka Makka pamoja na Bwana Mtume, yani wale waliomwamini Bwana Mtume kipindi kile akiwa Makka, wakaikubali da'wa yake na wakawa wao ni Waislamu. Basi watu hawa walipogura kutoka katika mji wa Makka na kwenda katika mji wa Madina, hawa watu ndio wanaoitwa almuhajirun, au kundi hili linaitwa almuhajirun, au watu waliohama au wahamiaji. Kisha kundi la watu la pili ambalo tunaliita al-ansar au watu wenye kuwanusuru ni wale waliomwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa mji wa Madina, na wakafanya bai'a pamoja naye na wakakubali masharti yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wakasema sisi tuko tayari kuwanusuru nyinyi, na wakawapokea wale waliokuwa wakihama. Basi hawa kwa istilahi hata ya Qur'ani ndio tunawaita al-ansar, yani watu waliomnusuru Mtume na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi alipofika Bwana Mtume katika mji wa Madina, akawa ni mwenye kuunda udugu baina ya almuhajirin na al-ansar. Yule ambaye alikuwa na nyumba zaidi ya moja, nyumba mbili, akimgania ndugu yake ambaye ameingia katika mji wa Madina, akimpa nyumba moja bila kuhisi chochote, bali kwa udugu wa Uislamu wakawa wao ni wenye kujitolea kila kitu kilichokuwa chao, na walikuwa tayari kugawana kila kilichokuwa chao, almuradi tu ndugu zao ambao walikuwa ni ndugu zao Waislamu wenzao waweze kuishi maisha ya uzuri na waanze maisha yao kwa wema katika mji wa Madina. Naam, na akaunganisha udugu baina ya maswahaba hawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ilipofika zamu yake akawa ni mwenye kuunganisha udugu baina yake yeye na al-Imam Ali alayhi salam, kwa sababu ikikumbukwa kwamba al-Imam Ali alikuwa akiona maswahaba wote wanafanyaje, wanaunganishwa huyu na huyu, huyu na yule. Akaenda kumuuliza Bwana Mtume akamwambia, mimi naona umewaunganisha watu wengi, lakini mimi bado hujanipa. Basi Bwana Mtume akamwambia, wewe usijali. Na kama mnakumbuka katika darasa ambazo zilipita tuliweza kujadili ya kwamba Bwana Mtume alipoita familia yake yote akawaambia, je, ni nani ambaye yuko tayari kuninusuru mimi? Al-Imam Ali alayhi salam ndiye ambaye aliweza kunyanyua mkono, na Mtume akamwambia, basi kwa kuwa wewe umenyanyua mkono, basi wewe ni akhi wa wasiyi wa khalifati, wewe ni ndugu yangu. Yani alikuwa shaunganisha udugu kuanzia wako Makka, basi hata Madina akamwambia tena, kama tulivyosema kwamba jambo hili lilikaririka sana, basi na Madina pia Mtume wa Mwenyezi Mungu alilikariri hili akimwambia al-Imam Ali alayhi salam ya kwamba wewe ni ndugu yangu, kama tulivyounganisha wale wote, nawe na mimi tumeunganika. Na katika riwaya maarufu akimwambia, ewe Ali, ya kwamba watu wote wametokana na miti tofauti, lakini mimi na wewe tumetokana na mti mmoja. Yani sisi ni matawi ya mti ule ule mmoja na hatuna tofauti, wewe ni ndugu yangu. Hii ndo safari fupi tu, yani kwa mukhtasari tukieleza kule kugura kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kulikuwa vipi na mpaka kufikia hapa. Naam, ikiwa mtu anataka kupata ya mazidi kuhusiana na swala hili, anaweza kurudia kitabu kilichoandikwa na Sheikh Jafar As-Subhani ambaye ni marja mkubwa sana, na kitabu chenyewe kimetarjumiwa katika lugha ya Kiingereza kinaitwa The Message. Unaweza kupata hata faili ya PDF ukiingia katika baadhi ya site, mathalan alislam.org, alislam-org, unaweza kupata faili ya PDF na ukasoma kwa upana zaidi jambo hili la kugura au kuhama kutoka Makka kwenda Madina kulikuwa vipi. Kufikia hapa sina budi ila kukuaga na insha Allah kukuombea dua ili tuweze kukutana katika darasa letu ambalo litafuatia. Nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwu minkum.
Masomo ya Tarikh, Historia, sehemu ya 10. Kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu wa Quraish walipanga njama ya kumuua Mtume Muhammad, na ilifanyika au kilifanyika kikao ili kuangalia namna ya kupigana na dini ya Kiislamu. Ushauri wa namna ya kumuua Mtume ilitokana na Iblis, na inasemekana alihudhuria katika kikao hicho. Imam Ali alayhi salam ndiye aliyechaguliwa kulala kwenye kitanda cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alitoka mji wa Madina akiwa pamoja na khalifa wa kwanza Abu Bakar. Mushrikin wa Makka walijaribu kumfuata Bwana Mtume ili kummaliza, lakini kwa uwezo wa Allah hawakufaulu. Mji wa Madina ulikuwa na majina kadhaa, mojawapo Madinatun Nabi, vile vile ulifahamika kama Madinatul Munawwara, na vile vile ulifahamika kama Yathrib. Muhajirun ni wale waliogura kutoka Makka na Ansar ni wale waliompokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumwamini na kumnusuru. Bwana Mtume aliunganisha Muhajirin na Ansar na kuwapa sifa ya udugu, na akamchagua Imam Ali alayhi salam kama ndugu yake.